Kwa niaba ya wasikilizaji wa 98.1 wa Radio FM, watazamaji wa Shalom TV Tanzania, halikadhalika watazamaji wa Shalom TV Online, bila kusahau ukurasa wa Bishop Sylvester Gamanywa pale Facebook. Na siku ya leo Askofu, ninalo swali kwa niaba yao. Swali hili linahoji: Askofu, umetangaza tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2022 ni uzinduzi wa operesheni Hakuna Lisilowezekana mwaka 2022, ukienda sanjari na mkutano mkuu wa mwaka wa uongozi wa kitaifa wa WMI. Pengine tufahamu kutoka kwako Baba Askofu, kuna mambo gani mapya makubwa yanayotarajiwa kuleta mabadiliko chanya kwa kanisa la Tanzania na taifa kwa ujumla?
Asante sana. Na hasa hilo umetaja vitu viwili kwa ajili ya kanisa, halafu umetaja taifa kwa ujumla.
Taifa kwa ujumla.
Nianzie hapo hapo kwenye kanisa na taifa. Mungu ana taasisi kuu za aina mbili za kutawala dunia ambazo ameziasisi mwenyewe na ameziweka mwenyewe na zinamwakilisha. Taasisi ya kwanza ni mamlaka zile za kiraia au za kiserikali ambazo tukisoma katika Warumi 13 anasema kila mamlaka iliyopo imeamriwa na Mungu. Hiyo ni taasisi ya utawala ambayo Mungu anaitumia kumanage dunia. Taasisi ya pili, kwa sababu mimi ni askofu na niko kanisani, ninaamini ni kanisa, siwezi kusemea dini nyingine. Naamini ni kanisa ambalo nayo ni mamlaka ya utawala, lakini katika mambo ya kiimani, mambo ya kiroho. Anaitumia hiyo kutawala, yani ni kama mikono miwili ya Mungu, mamlaka za kiserikali na mamlaka ya kikanisa. Kwa nini ameziweka hizi mbili? Zina majukumu tofauti. Ameweka mamlaka za kiserikali kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Haya mengine tunaongeza sisi, lakini makubwa mawili. Kwanza, kulinda mipaka ya nchi husika na raia wake. Ndio maana tuna majeshi ya ulinzi. Kazi yake ni kulinda uhuru na mipaka ya nchi, ili uhuru huo wa raia wake uendelee kuwanufaisha hao raia kwa mujibu wa sheria. Hicho ndicho cha kwanza ambacho Mungu ameweka mamlaka kulinda, kwa sababu mipaka yote hii iliyopo Mungu ndiye amehusika kuridhia iwepo na ikawepo. Kwa hiyo akaweka mamlaka zilinde mipaka hiyo. Cha pili ambacho Mungu amekasimisha mamlaka yake kwa mamlaka za kiserikali ni kudhibiti uasi ndani ya nchi husika. Kudhibiti uasi. Ndio maana kuna majeshi yanayoshughulika na usalama wa raia ili amani itawale, ili raia wawe huru bila hofu, bila woga, kwa sababu uasi unadhibitiwa na mamlaka ambayo Mungu ameiweka duniani. Vitu viwili tu kibibilia, na serikali zote, mamlaka zote zinafanya hayo. Sasa haya mengine ya maendeleo, demokrasia, nini, haya ni nyongeza. Lakini mamlaka za kiserikali zimekasimishwa mamlaka na Mungu kwa hayo mambo mawili: kulinda uhuru wa mipaka ya nchi na kudhibiti uasi unaotokea ndani ya raia, bila kujali unakuja na rangi ipi. Sasa mamlaka ya kanisa imepewa wajibu wa kudhibiti mmomonyoko wa maadili katika jamii kupitia Injili. Watu waokoke, wabadilike kitabia, wawe raia wema. Wana uraia wa mbinguni, lakini duniani wanakuwa ni raia wema. Unasikia hiyo? Hii kanisa ni mamlaka ya kiroho ya kutengeneza raia wema wenye maadili mema katika nchi husika.